Masala muhimu. Taban timetable nyingi sana za miaka hii ya mwisho zinakoseka.
Ndio, ndio.
Wanaandika suhuur, shaona kwamba ni kula daku, kisha ni kwa wakati wa adhana.
Ndio, ndio.
Wakati wa adhana kuliwi daku, shaona. Afadhali tangekuwa kwa uchache wameandika kujizuia na kula daku, shaona, lakini umeandikwa ni kula daku.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa vipi kula daku wakati wa adhana?
Wa adhana.
Haingii akilini, shaona. Jambo la kwanza. Zamani walikuwa wakitumia maulama neno imsak, ambalo wengine waliona geni, lakini geni kwa sababu hawakuzoea kulisikia, wamezoea kusikia suhuur.
Hawakulizoea. Naam.
Imsak ni kujizuia. Nini tofauti kati ya suhuur na imsak?
Naam.
Suhuur ni lile daku lenyewe wakati wote utakalolila, wakati wote utakalolila.
Utakapolila
Kwa hivyo mtu ikiwa kwa mfano ameamua ale mapema saa 8 usiku, saa 7 usiku, kisha apumzike, asile mwisho, ingawa kuchelewesha ndo bora.
ndio bora zaidi.
Sawa, taakhiru suhuur kama ilivyokuja katika hadithi kwa Mtume amependekeza kuchelewesha suhuur.
Ile kuila mapema ni khilafu aula.
Kila ukiila mwisho mwisho ni bora kuliko kuitanguliza.
Ndio, ndio.
Umeitanguliza lakini si haramu, ni khilafu aula kama ulivyosema, kinyume na bora.
Na bora, naam.
Kwa hivyo kula daku ni wakati wowote, inshallah ni saa 3 baada ya kutoka tarawih,
Unaweza kula.
lakini haimaanishi ndio umeanza kufunga. Kwa kuwa mimi nilikula saa 3 usiku, sikula tena, haimaanishi nimeanza kufunga saa 3. Hapa lazima mtofauti.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo imsak ni wakati mimi nitaanza kujizuia na chakula kwa nia ya ibada ya saumu. Sawa?
Ndio.
Yule hakula baada ya saa 3 sio kwa ameanza ibada ya saumu.
Ndio.
Ni kwa mwenyewe pengine hawezi kula dakika za mwisho zamletea haraka, ama anakuwa ni mwenye kutoka tauka na kupandisha pengine chakula, saumu yake inakuwa na mtihani.
Ndio, ndio.
Unaona? Wengine hawezi, ama wengine kwa dharura zao za kimatibabu. Kwa hivyo suhuur ni kula daku. Umeila mapema, umeila kuchelewa ambao ni bora zaidi, kile chakula ndo suhuur. Imsak ni kujizuia na kula kile chakula.
Chakula
Sasa mimi wakati gani natakikana nijizuie kula?
ambao ndio maana ya saum. Ya imsaki yenyewe ndio mwanzo wa saum.
Imsak bado si mwanzo wa saum. Ni mwanzo wa ihtiyati ya saum. Saum inaanza alfajiri.
Ndio, ndio.
Na hii nukta ili ifahamike, kwa sababu kuna wengine wanachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu anaona tukisema imsak, jamani jizuie kula kabla alfajiri kwa robo saa, anaona pengine tumeharamisha kula kabla alfajiri. La, si haramu.
Ndio, ndio.
Ili tuwe wazi, kula mpaka wakati wa adhana si haramu, lakini ni kinyume na sunna.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ili ifahamike, sisi tuna mtume ambaye kwamba ni kigizo chetu, tunafuata sunna zake. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Fattabi'un.
Yeye mwenyewe salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alikuwa anajua kuwa kula mpaka kuadhiniwa si haramu, lakini kitendo chake mwenyewe alikuwa anajizuia na chakula wakati gani?
Ndio.
Haya ndo masala, kwa sababu sisi tunataka tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila haraka yake tumuige, na ndivyo walivyokuwa salafu salih.
Katika kitabu.
Wengine mpaka akipewa tunda akiuliza Mtume alilila vipi hili, salawatu rabbi wasalamu alayhi.
Ndio, ndio, ndio.
Imam Malik, katika maajabu ya maulama, Imam Malik alikuwa hakuruzukiwa mjukuu, hajaruzukiwa mjukuu kutoka kwa binti yake.
Ndio, ndio.
Akaweka wasia akasema, binti yangu akizaa baada ya mimi kufariki, mchukueni mjukuu wangu mumweke juu ya kaburi langu, ndio na mimi nimepata sunna ya kubeba mjukuu.
Allah, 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 Allah.
Ashafariki, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba Umaima, mtoto wa Zainab, mjukuu wake, aliyobeba kina Hassan na Hussein, unaona.
Naam. Wana Hussein, naam.
Sasa na mimi nipate bahati ya kubeba mjukuu, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nipate ile kumuiga zaidi. Naam.
Kwa sisi tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alijizuia na kula wakati gani?
Alayhi salatu wassalam.
Hadithi iko wazi na ipo katika Sahihaini, hadithi ya Zaid bin Thabit anasema tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulikula daku sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Pokezwa hadithi Saidina Anas anasema Zaid tabana ameleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema tumekula daku na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Anas, naam. Na Zaid yuko nyumbani kwa Mtume alileka. Alayhi salatu wassalam.
Saidina Anas anamuuliza, kam kana baina suhuri wal adhan, kulikuwa na wakati gani, kiasi gani kati ya nyinyi kula daku na kuadhiniwa?
Naam. Anakuadhiniwa.
Na ili mtu asije akafahamu kilichouliziwa ni mwanzo wa kula daku, yani mumeanza saa ngapi kula daku mpaka kuja kuadhiniwa.
Yani hata nafikiri ni tofauti. Yani Kam kilikuwa tofauti ya nyinyi mlipokuwa mkila daku mpaka, yani wakati wengine wataona pengine huu mwenendo ulikuwa kunaliwa daku mpaka kuadhiniwe.
Ndio, wala sio makusudio ya hadithi. Na ipo riwaya nyingine ambayo kwamba inabainisha, ikiwa hadithi ipo inayofasiri hadithi mwenzake, hatuna haja sisi ya kupata tabu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Imekuja katika riwaya kam kana baina faraghihima mina suhuri, kulikuwa na wakati gani kati ya wao kumaliza kula daku na kuadhiniwa.
Aha, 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 aha. Kumaliza kula daku.
Ina maana akimuuliza kam kana baina suhuri, anakusudia kwa kumaliza kula, sio kuanza kula. Mulipomaliza chakula kumepita muda gani mpaka kuja kuadhiniwa? Anamwambia qadru 50 aya, kiwango cha kusoma aya 50.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kuonesha sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwa alikuwa akijizuia kutokamana na kula kabla ya adhana ya alfajiri kwa kiwango cha kusoma aya 50, ambayo kwamba umekadiria maulama dakika 15 mpaka 16.
50, naam. Ndio, ndio. 50, 16 na
Ujizuie kutokamana na nini? Na kula.
nakula.
Ndio sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Twarudia kusema hatujasema ni haramu kula katika kipindi hicho, si haramu.
Ndio, ndio.
Haramu kula baada ya wakati wa adhana alfajiri kishaingia, lakini kabla ya hapo si haramu, lakini ni kinyume na sunna.
Ndio, ndio. Sunna.
Sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akijizuia kwa sababu ya kuweka ihtiyati ile ambayo kwamba umetangulia kuitaja.